Naitwa mrakibu wa polisi Abdi Mchome ambaye ndio mkuu wa polisi wilaya ya Ileje. Kufuatia swala hili la dereva wa bodaboda wa bajaji, tuseme wa bajaji, limekuwa kidogo likituchanganya, japo tumetoa elimu kwa mara kadhaa kabla ya kuanza hata operation za kuwakamata. Tumewaelimisha, lakini kama ilivyokuwa kawaida, wengine wanakuwa wanashindwa kufuata maelekezo kama vile kuwa na leseni, bajaji kuwa nzima, bima kwenye vyombo vyao vya usafiri, ila pia na upakiaji wa abiria ambayo ndio swala kubwa tunalozungumzia sasa, ambalo limekithiri na imebidi tulishikie njuga kwa ajili ya kulikomesha na kulirekebisha. Wamekuwa wakipakia abiria wanafika mpaka 8, bajaji moja abiria 8, kitu ambacho ni hatari sana. Wengine miguu inakuwa imetoka mpaka nje. Tumekuwa tukiwakamata wengine, kuwaonya, kuwaelimisha, kuwafundisha, lakini bado wanarudia makosa yale yale, kitu ambacho ni kinyume na taratibu, na imebidi tuanze sasa kuwakamata na kuwapiga faini kwenye makosa yale ambayo wanakuwa wanayafanya. Kwa makosa kawaida, kuna makosa ambayo mengine yanakuwa ni ya tajiri wa bajaji, mengine yanakuwa ni ya dereva. Kwa mfano, kosa la kutokuwa na leseni la dereva, kosa la kupakia abiria na kuzidisha la dereva. Ila bajaji ikiwa mbovu ama haina bima, hilo ni la mwenye bajaji ambayo tunaita ni tajiri wa bajaji hiyo. Basi yote tunakuwa tunashughulikia kila mmoja kutokana na ni nani aliyefanya kosa, ila yote tunafanya baada ya kuwaelimisha. Lakini bodaboda na bajaji hawa tumekuwa tukiwatumia katika ulinzi shirikishi, na ndio maana tunawavuta ili wawe marafiki zaidi kutokana na vile ambavyo wanatusaidia katika mambo mbalimbali. Na ndio maana unakuta tunatumia muda mrefu na nguvu nyingi katika kuwaelimisha, kwa sababu nao wamekuwa ni muhimu kwenye jeshi la polisi kwa upande wa wilaya yetu ya Ileje. Na nafikiri hii ni kwa upande wa jeshi la polisi maeneo yote, kwa sababu bajaji sasa hivi ziko maeneo yote ya nchi yetu. Tumewaasa na kukaa nao vikao na kuwaeleza kwamba watusaidie kubaini makosa mengine yanayofanyika kama ya wizi, kwa sababu mwanzoni huko wengine walikuwa wanatumika kubeba mali za wizi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila pia wanabaini kwamba mali zinavushwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kugundua hata mambo mengine kwa sababu wako barabarani ya kimakosa. Waga tunashirikiana katika kupeana taarifa ili kuweza kuweka usalama zaidi katika jamii yetu na mambo yaende vizuri. Kwa hiyo hawa ni wadau wakubwa sana wa usalama. Tunazidi kuwaelimisha ili angalau mambo yakae vizuri. Usalama barabarani, usalama wa raia na mali zao, kufichua makosa, kutoa taarifa za makosa, yote tunashirikiana nao. Kwani vijana wetu na wanatusaidia sana katika hayo. Lakini pia kwa wale ambao bado wanashiriki mambo kama hayo na wenyewe wako miongoni mwao. Kwa hiyo tukiwakamata tunawashughulikia kwa taratibu za kawaida, kwa sababu huwezi ukasikia kitu kimeibiwa sehemu fulani unaficha ili uweze kukisafirisha, ukivusha upate pesa, wakati kuna mtu tayari ameshapata shida, ameshaumia kwenye kuibiwa kitu chake ambacho kilikuwa cha matumizi yake ya nyumbani, matumizi ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo ili tuko makini nalo na tunaenda nao vizuri, tunaendelea kuwafundisha. Nirudie tena kwamba ni vijana wetu, tutaendelea kuwafundisha na kwenda nao vizuri. Ila niwatake tu wale ambao hawana leseni, ambao tumeshawaeleza sana, wakate leseni. Lakini leseni ni kitu kimoja, lakini la muhimu ni je, una leseni, unajua kuendesha hicho chombo? Kwa apitie mafunzo, sio wana leseni tu. Na kwa sababu jeshi la polisi linashughulika katika kutoa leseni, huwezi kupata leseni kama hujapitia kwenye mafunzo. Na ndio maana unakuta wengine wanaendesha kinyemela bila kuwa na leseni. Hawa hatutakubali wa barabarani kwa kuhatarisha maisha ya watu wetu. Vituo vingi vingi vya bajaji, tuna vituo vya bodaboda. Kama nilivyosema kwamba wote ni wadau wetu katika usalama. Tuna kituo cha Itumba, tuna kituo cha Isongole, tuna Ikumbilo, tuna Msia. Sasa unaweza kukuta elimu hii tumetoa. Tunapotoa elimu iwe ni endelevu, kwamba hata wale waliopata elimu wanapofikia wenzao wakiona vitendo vile ambavyo walielimishwa vinafanyika kinyume, basi waendelee kutoa elimu ili jamii yetu ya Wanaileje wote kwa ujumla, kwa kupitia vyombo vya usafiri, tuwe pamoja katika kushirikiana katika kuweka usalama wa mali, watu, ila pia usalama tusisababishe ajali na vitu kama hivyo.